Wewe unanichukulia hasira? Sio hasira.
Sio hasira mume wangu. Mimi mwenyewe sio kwamba nakupinga. Mimi mwenyewe nakusupport kwa sababu anachokifanya sio kitu kizuri.
Yule wewe ndugu yako. Kakako wewe yule. Hana udugu na mimi. Mimi kwangu ni shemeji tu, shemeji sio ndugu.
Sasa mume wangu ukisema sio ndugu yako unakosea.
Ah, yani inafika mahala nachukia kwamba mimi nimemwambia umefukuzwa kazi ulikokuwa unafanya kazi.
Angekuwa sio ndugu yako ungemwacha hapa, angekaa hapa.
Nimemwambia njoo kae hapa. Na hapa nimemleta kwa sababu wewe ndugu yako. Ushaona?
Kwa hiyo kama ndugu yangu mimi, wewe sio ndugu yako.
Sijakataa udugu, nachokataa tabia. Kwamba nakutafutia kazi. Fanya kazi shemeji. Unaona kazi ile haina maana, bora ufanye kazi ya kubeti. Wewe na mpira wapi na wapi?
Swala la kubeti hata mimi mwenyewe linanikera.
Leo kuku wanapungua hapa kila siku hapa. Ukikaa ukiamka hapa hakuna kenge, hakuna kicheche, kuku anapungua. Hela anachukua yeye, kuku anaenda anauza, anaenda kuchukua hela na beti. Tunasonga kweli au tunarudi nyuma?
Swala la kubeti mume wangu hata mimi mwenyewe siliafiki. Kwa sababu amekuwa kwanza sio mwaminifu, najua. Yaani amepoteza uaminifu kabisa. Saa nyingine unamtuma bwana, nenda kaninunulie mchele kilo 1, ukipima nusu na robo. Inabidi akimtuma aje upime tena.
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja.
Sasa
Nyie ndugu, mie mume. Kaa na ndugu yako, sema naye. Kaa naye, sema naye. Mimi nimekuachia wewe.
mume wangu ukisema hivi unakosea.
Ah, mimi sitaki.
Yule ni mwanaume mwenzio, wewe ndio wa kukaa naye kusema naye. Sio ndugu lawama kweli ya kweli. Yaani mtu namwelekeza neno hili hafanyii kazi. Namwelekeza ili haya baba watu sasa anaonekana mbaya wakati hana ubaya wote.
Hatoki leo.
Sio mieleka hii bwana.
Wewe nisikilize, usiseme mieleka bana wewe. Hii mimi kazi yangu hii. Yaani mimi kazi yangu nategemea naishi kwa sababu ya kazi hii hapa. Si umeelewa? Yaani na ugomvi mkubwa kwa shemeji yangu na nani na dada yangu nyumbani kwa sababu yangu mimi.
Kwa ajili ya kubeti.
So kwa ajili ya kubeti mimi nabeba hadi kuku. Juzi nimebeba kuku, bonge la kuku kabisa. Kwa wow. Kaenda nikauza nikapata hela kubeti.
Ah.
Maelewano nyumbani hakuna.
Basi tungama kwenye mkeka.
Yaani chamna nani shemeji, dada hawaelewani kwa sababu yangu mimi, kwa sababu swala hili ya kubeti.
Tungama.
Mimi nikiwa na beti huwa nakuwa serious kabisa. Narudi nyumbani eti umeninunia kwa sababu nimechukua jogoo. Jogoo bwana timing yake bwana. Hata liwe kubwa vipi lakini kuna sehemu ukilishika namna hii kimya. Si umeelewa? Sasa wao umeninunia. Juzi nimepiga 72,000. Cash.
Ah, acha bwana. Empeni basi kidogo.
Ah, malingoni ache bwana wewe. Ah.
Mimi nasaisha mkeka huu tu mmoja tu.
Nini? Wewe nenda bwana wewe. Ah.
Asu ninge basi nisaisha mchezo mkeka mmoja.
Wewe una peni? Unaposhinda unashinda mimi na box zima la peni nyumbani. Najua umuhimu wa peni ni kitu gani. Nenda kanunue peni mwenyewe bwana. Wewe nini bwana? Watu wa kibeti wako serious. Mimi nakwambia hili jambo la kubeti kama lingekuwa somo la darasani kila mtu 100. Huyu anachomoka. Huyu yule mmoja yule mguu mbovu.
Yaani kama njo kama ingekuwepo njo kama shuleni hiyo ingekuwepo somo la shuleni. Ah, njo ungestania mabarabara hayo, ma standard gauge nini wa mabarabara mwendo kasi, ingekuwa hatari sana. Mimi hata ule uwanja huu hapa ambako sasa hivi tigo wetu wanapaa angani, ungesimamia wewe.
Wangekubali?
Ah, wewe na jinsi kwenye kubeti.
Hii huyu nani aliumia mguu? Unaona bwana? Unaona hapa ningempa hapa. Yaani kidogo tu ingekuwa milioni 6 hapa. Kidogo tu.
Ah, ndio nakwambia ukishindwa beti mieleka. Ah, mkeka umechanika. Ah, lakini sasa hii mbaya. Yaani makaratasi ndio yanajaa tu mtaani kibao makaratasi ya kubeti hivi. Maburudumu haya ya kufazia yale madustbin hakunaga. Ah, machana eh?
Huyu hawezi kuniangusha kweli leo huyu. Manake yeye yuko namba 11 lakini sasa kila saa yuko goalkeeper. Sasa mimi ndugu yangu leo mimi sifuati historia ya timu. Mimi naenda kinyume nyume. Ngoja.
Mpira mchezo wa bahati.
We bwana we ndio.
Machana.
Vipi tena? Ah, we bwana umesema mimi sasa hivi uchafu huo. Huo uchafu wa mazingira huo.
Ah.
Huo unaenda jela huo. Mimi nashauri hawa watu wa kubeti hawa wangetutengenezea kama kadi za benki.
Timu moja tu, timu moja tu.
Hii mikatasi tungeachana nayo. Hata kama mtu ukishinda unakuingiza kwenye akaunti yako tu.
Ah, ipo kwenye simu.
Ah, simu anachelewa bwana, atengenezee kadi tu.
Ah, wewe kwenye simu ndio faster ikibeti kule nde, kule nde.
Hapa.
Kwenye ma smartphone yale makubwa.
Huyu anatoka leo.
Bahati mpira.
4-0 hii.
Usije ukasema nimekushawishi, bahati hivi.
Nani shemeji?
Sasa nikaona nikikwambia wewe shemeji yangu, kwa sababu wewe umri kidogo umeenda, labda unaweza ukanisaidia kuongea na kaka yangu.
Mume wangu amesema we, amesema sasa naona kuna kuelekea sasa atanigombanisha na mume wangu. Umenielewa shemeji? Kwa hiyo shida yangu mimi nataka ukae naye chini useme naye umwambie maisha ya kubeti sio maisha. Umeona?
Shemeji, hayo unayazungumza sio wewe peke yako, hata mumeo Bwana Sumaku alikuja hapa akanielezea, umeelewa bwana. Nikamwita yule mtoto nikamwelezea. Ukimwelezea anavyokaa anatulia, anakusikiliza, utasema kwamba amemwingia, lakini hamna lolote, yanaingilia huku yanatokea huku. Mimi ni baada ya kumwambia kaondoka zake hapa. Mimi katika pita pita zangu nikapita pale katika sehemu ya wanaocheza hiyo nani hiyo mambo ya kubeti beti. Nimemkuta mikaratasi hiyo lundo kama anasaisha mitihani. Ah! Kaona huyu ndio nimetoka kuzungumza naye leo leo. Sasa huyu mtoto hatufai, hatufai, hatufai hata kidogo. Huyo kama una nauli kumrudisha nyumbani. Kwani unashindwa nini kumrudisha nyumbani? Kwa wazazi wenu hawapo?
Wazazi wapo. Lakini sasa mimi, unajua mimi nilikuwa namtarajia kwamba yeye ndo kaka yangu. Umeona?
Ndio.
Kiasi kwamba akiwa na kazi yake tunaweza hata tukawasaidia wazazi vijijini huko. Umenielewa? Sasa haonyeshi ushirikiano wa aina yoyote. Sasa mbaya zaidi sasa hivi ameanza kuiba na kuku wa shemeji yake.
Ha.
Ehe, hapa kwenye mume wangu asubuhi katoka kulalamika kuku. Lakini mimi hapa asubuhi nimehesabu kuku mmoja hayupo. Ilo lijogo ndio likubwa kweli kweli. Mume wangu mimi kila akirudi ndio analilitaga kwa miluzi linakuwa la kwanza kufika. Leo nimeliangalia sijaliona. Ila mume wangu bado hajajua.
Ha.
Hajanigombanisha huyo na mume wangu.
Kasha kugombanisha tayari.
Sijapewa talaka kwa ajili ya kuku.
Yaani bado kufunga vilago kwenda nyumbani.
Sasa mimi bwana nataka nifanye mpango nimpe 6,000 yake aende nyumbani, akabeti nyumbani. Sasa hata nyumbani sehemu za kubetia sipo. Umenielewa? Kwa hiyo akafanya vibarua, akipata ile hela kwa maumivu akabeti.
Ah.
Kwa hiyo sasa wewe nisaidie tu kuongea naye.
Kwamba aondoke nyumbani au
Ehe, sasa atakubali? Najua shemeji hii ndio njia yake kubwa, akipita tu mwambie bwana kule nyumbani kwenu safari yake safari imeiva.
Ndio.
Aje abebe mibegi yake aende, nimechoka. Ukisikia kuchoka ndio huko. Kijijini kule kunako kuna watu, sehemu za kubetia zipo, sehemu za kufanya vibarua ipo. Umenielewa shemeji yako? Naomba nisaidie kwa hilo. Kwa sababu
Hiyo bwana shemeji haina shida. Hayo maneno yamefika uliomwambia mtu.
manake anaishi sawa.
Uliomwambia bwana mtu. Mimi nitamuelezea kinaga ubaga. Sina kificho mimi kama unavyojua domo langu.
Na mimi naenda kuwapigia simu ndugu zangu nyumbani wampokee.
Waambie wajiandae kabisa kwenda kumpokea.
Ehe.
Wajiandae kwenda kumpokea.
Sawa.
Mimi ujue nitakapomwambia, mimi domo langu bali kwa wazi bwana. Wewe unafikia mahali bwana wewe mpaka vitu vya ndani unaiba kwa ajili ya kubeti. Kubeti kitu gani? Mbona vitu vingine havina msingi? Betting hiyo watu wamebadilisha tu maneno yake ndio kamari ile ile. Na hii ikishaingia ndani ya damu haitoki, haibadiliki. Kama sawa wewe unataka kubeti, beti basi kwa hela yako mwenyewe au beti mara moja kwa mwezi, wewe kila siku. Tena sasa hivi wameingia mpaka watu wazima kama mie kweli? Hivi kama mie nikakae kabisa. Haiwezekani kitu namna hiyo. Eh bwana, wewe angalia kama yule miara naye. Wewe vishatoka tayari unakaa unaenda kubeti. Ah, mese naye. Bati atakupotosha huyo bwana.
Ndio ushakuwa kipeme tayari.
Kubeti ili iweje sasa?
Basi ndugu yangu, basi. Basi basi basi.
Nini tena? Haya, imekuwaje? Umefeli mtihani?
Basi.
Tatizo siamini Malingo, tatizo siamini.
Wewe hata ukilia ujue Ngerengere utaenda
Basi basi.
Ah, mi wa kununua kijiji.
tu. Wewe utaondoka.
Ah, jamani.
Wewe hata ukilia Ngerengere utaenda.
Mimi nakwambiaje nabisha.
Basi basi. Ushakuwa kipeme.
Ah, Lusese, nasemaje Lusese atahama tu. Nanunua kijiji kile mwenyekiti, utanisamehe mwenyekiti jamani. Mimi leo wa kununua kijiji.
Wewe wakuchukua jogoo kweli?
Ah, huyo hajaiba amechukua.
Amechukua vipi bwana jogoo la watu kubwa hili?
Na ana uwezo wa kurudisha.
Anarudishaje?
Nisikize. Pale si nimeliba jogoo mmoja. Mimi narudisha tenga zima la jogoo.
Wewe.
Wewe unasema jogoo tu mayai.
Basi utanunua ng'ombe kipeme.
Malingo, unajua mimi tatizo langu mimi kwamba mimi sijiamini ndio mie au kweli au nimeota.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kashakuwa kipeme huyu sasa.
Kipimo nini?
72.
Mzee, wewe uzi
Huyu ana miaka 72 huyu?
Amna, ameshinda hapa milioni 72.
hapo.
Ah.
Kwenye kubeti.
Njoo mzee, wewe uzi
Huyu.
Mwendo kubeti.
hapo.
Oh, wapi?
Uzi hapo.
Ah, achana mambo. Wewe unasema kweli au unatania?
Ngoja kwanza uuzi nyumba yako uuzi au uuzi.
Ngoja kwanza.
Patana bei babu, patana bei mzee.
Ngoja subiri, subiri, ngoja kwanza.
Kepusulu katolewa.
Mzee. Patana mimi kwa
Katolewa.
Ngoja kwanza.
Katolewa. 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 Chini ngapi?
7 2
Masifuri sifuri.
mengi. Sasa sikia, ngoja subiri.
yule rafiki yako yule shemeji yangu mimi.
Na dadangu nawahamisha. Naenda kuwapangia upanga.
Asubiri kwanza. Wanayo taarifa? Milioni 72.
Wewe unajua mimi akaunti sina.
Kweli.
Mimi hizi hela siwezi kubeba mkononi. Pale pale wanifungulia akaunti, wanaingizia hela zangu kwenye akaunti basi. Kiusalama zaidi.
Zengine si kwenye simu wawili nani ipo.
Ah, wewe simu inaweza kupotea ikaibiwa bwana wewe.
Halo.
Zengine wanakuingizia kwenye akaunti, zengine unaongea mimi mwana ndugu yako.
Ah.
Sikiliza bwana Sumaku, nisikilize bwana.
Sasa mimi mwana
Wewe na mkeo naomba mje hapa nyumbani. Sasa hivi tena. Chukueni boda boda, mimi nitalipa. Basi kama mko karibuni, basi mje faster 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 ya sasa hivi.
maskini chumvi huyu. Maskini chumvi.
Njooni. Aya, kuna jambo muhimu la msingi kabisa.
Mimi siongei nao hawa.
Aya.
Mimi hawa tupatani.
Nyewe nimesema huyu maskini.
Mimi shemeji yangu na dada mimi nyumbani pale tupatani kwa sababu haya mambo ya kubeti unawapigia wa nini?
Sikiliza. Wewe nisikilize mimi.
Ah, wewe bwana mimi siwali nao bwana wale Maringo tuondoke.
Wewe njoo sikiza nikwambie.
Wewe sikiliza.
Eh.
Nilikwambia nisikilize mimi maskini chumvi, maana nikizidi hatari, nikipungua hatari.
Maringo, mimi nitaka nije kwa huyu kwa sababu huyu mzee mtu mwenye hekima ili anipe nani zake, umeelewa?
Shemeji, nishakwambia nyumbani usije, shemeji.
Umeelewa? Lakini mimi sitaka umwambie shemeji mimi silali naye.
Kweli?
Mimi nimekwambia mimi maskini chumvi.
Wewe nisikilize.
Nimekwambia nyumbani usirudi.
Unaona brother.
Nishakwambia nyumbani usirudi.
Sawa?
Unaona umechukua jogoo la watu sasa hivi mwenye jogoo wake kajua kama jogoo limeibiwa.
Sirudi.
Na wewe mjui yule jogoo mimi nimemtoa wapi? Yule katokea Lilongwe Malawi. Alafu wewe unamchukua yule. Yule anaongea mpaka
Ah! Shemeji nitakufunga.
Kakaangu usimpige bana.
Kilugha yule.
Nitakufunga.
Kuku wa kienyeji anaongea Kilugha.
Naomba nisikilize mimi. Nisikilize.
Usimpige.
Wewe unakaa unatikisa tikisa mikaratasi.
Shemeji.
Basi ngoja subiri.
Leta mikaratasi.
Wewe.
Leta mikaratasi yako.
Bwana Sumaku, ngoja kwanza subiri.
Nini?
Utachana hela,
Subiri.
Nimechana hela.
utachana hela.
Mikaratasi inakusaidia nini wewe?
Nisikilize bwana. Mimi ndio nimekupigia simu.
Nimechana hela.
Bwana Sumaku, nisikilize vizuri. Mimi nimekupigia simu.
Leta mikaratasi yako.
Sio umekata, sema lete hela.
Subiri basi kwanza. Utafungwa hizo hela. Umesikia bwana?
Hela mikaratasi.
Milioni 72.
Shemeji na wewe upande wake.
Milioni 72 ameshinda.
Nani?
Huyu bwana.
Eti mdogo
Ah.
Ndio maana ananani.
eti kakaangu.
Shemeji, unajua yule kuku shemeji nilikuwa sijakwambia nimemwagiza kwa ajili yako. Wewe nilikuagizia wewe uje wako.
Eti kaka.
Wake vipi bwana unaletewa mitenge zima la kuku?
Tenga la nini bwana, watu mnalipana?
Kakaangu mimi. Eti umeshinda kweli. Sasa kwanza kaka, kama umeshinda yani nakukwanyula kwa maguru tubite ukae ngakutelekele nzao. Ngakutelekele uipa, ngakutelekele yani ulia wibute kabisa yani udutuve inenge.
Na hiyo ndio siku mbili.
Sasa sikiliza, mambo ya wipa acha, hebu ngoja kwanza.
Tubitage.
Mambo ya wipa achana naye. Mimi ngoja niongee na mzee bwana.
Taki uyoga wewe.
Umesikia mzee? Naongea na mzee kwanza huyu.
Wewe mimi ndugu chumvi mbona unanisahau?
Subiri bwana wewe. Wewe tulia. Kabeti na wewe. Wewe bwana mzee, nataka twende pale tukachukue hizi hela ili mradi na wewe nikupe hata milioni 5.
Mimi ndio nimekufundisha.
Wewe haya mambo ya familia.
Wewe mambo eh?
Watu wana familia zao, mambo mnazungumza kifamilia.
Yote hiyo.
Haya kuzungumzia nyumbani.
Familia yangu iko wapi?
Kwani zako?
Mimi na huyu.
Wewe sio mko mimi mtaki nyinyi. Mmesema mimi mwizi wa jogoo.
Sisi familia.
Mimi
Mimi mwizi wa jogoo.
Jogoo nini bwana, wewe unaiba unachukua pale kwako bwana.
eti
Eh.
Wewe kuiba pale?
Eh.
Wewe unachukua tu.
Mzee, hebu ngoja twende bwana.
Twende ukaongeze.
Eh bwana sikiliza, ngoja mimi nataka niwaambie kitu.
Ah, ngoja.
Matata, acha ugombanishe hizi familia bwana.
Subiri, mimi nataka niwaambie kitu ambacho cha msingi. Nyinyi mlikuwa mnalalamika kwa sababu huyu bwana anaiba nyumbani, hela akipewa harudishi kwa ajili ya kubeti.
Ah, wewe hela mama mama mama.
Na kweli kabisa kubeti sio kitu kizuri.
Mimi ninachojua Matata samani bwana.
Watu wengi wanaharibika kwa masuala ya kubeti.
Mimi ninachoamini pale nyumbani kwangu itakuwa kuna kicheche. Alikuwa anachukua kuku sio huyu.
Lakini pamoja na hayo kwamba hairuhusiwi, yani watu wanabeti na wanafanikiwa, lakini athari yake kubwa. Hii sasa hivi ishatuambukiza mpaka watu wazima kama sio tunakaa tunabeti. Sijui kama wewe umemwona huyu shemeji yako kapata milioni 72, kesho utaacha kwenda kubeti. Hii ni bahati nasibu, tuachane na masuala haya.
Ah, uende wapi bwana wewe, mtu hata nyumbani kwao hajarudi.
tuondoke ndugu yangu tukatoe.
Wewe shemeji niache bwana kwanza bwana
Ah, mwache bwana.
Jamani
wewe.
Kwani nawe umo?
Wewe mtu hata kwao hajarudi.
mwacheni mdogo wangu.
Ngoja bwana.
Wewe umepasahau nyumbani.
Ah, ngoja basi kwanza.
Ah, rudi bwana. Wewe unaenda wapi? Afunge milango kuna wezi kule.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.